Amen.
Amen.
Hivyo ndivyo ambavyo hata sisi kama tumejua haki zetu za kupata chakula ni haki yako. Ukiona unatafuta haupati, rudi kwa Bwana, mwambie Bwana, lalamika, mwambie Mungu inakuaje? Shetani anapata wapi nafasi kuzuia mimi nisipige hatua, nisiye chakula, kuzuia mimi nisilipwe mshahara, kuzuia mimi nisipate mafanikio, kuzuia mimi nisiendelee? Piga kelele, sema amina. Unapopiga kelele, maana yake unaruhusu sasa mbingu ikusikie, ikusikilize. Nini haki yako unakihitaji? Anasema nijapokuwa ni mwenye haki, lakini naonekana nini?
Mungu.
Mwongo. Halo.
Amen.
Shetani huwa anasimama hivi, yeye anasimama na wewe unasimama. Unapodai kwa Bwana, Baba, niko tayari uniguse kwa namna yako, na yeye anasema huyu hafai kuguswa, huyu hafai kuendelea. Ayubu alipita katika kipindi ambacho kilikuwa kinamvuruga kabisa, kinamchanganya kabisa. Akamwambia Mungu, imekuwaje hii? Hii imekuwaje hii? Mbona mimi ninayo haki, sikuwahi kutenda dhambi? Mbona mimi ninayo haki, sikuwahi kukosea? Lakini imekuwaje sasa? Mwenye haki naonekana ni mwongo. Inakuwaje sasa? Maana ni kwamba hakuna ambaye alikuwa anamuelewa, hakuna ambaye alikuwa anamsikiliza, hakuna ambaye alikuwa anampenda, hakuna ambaye alikuwa anatamani kusikia kitu. Nisikilize vizuri sana. Kuna wakati mwingine adui anaweza akafanya masikio ya watu wasikuelewe. Wakati mwingine adui anaweza akafanya mioyo ya watu isikusikilize. Wakati mwingine adui anaweza akafanya hata wazazi wako wasikuelewe. Wakati mwingine adui anaweza akafanya hata mke wako asikuelewe. Wakati mwingine adui anaweza akafanya hata mtaa usikuamini. Lakini lengo la Mungu halipo kwenye kutokueleweka na watu wanaokuzunguka. Lengo la Mungu lipo kuimarisha moyo wako. Ukiimarika moyo wako, nasema hivi, hata kama wakusema vibaya utaendelea kunenepa. Hata kama wakuzomee utaendelea kunenepa. Kwa sababu gani? Moyo wako umepona. Unapoona zoruba inainuka, shetani anatafuta moyo. Nimetangaza kwa jina la Yesu, mtu mmoja hapa apone moyo wako kwa jina la Bwana.
Amen.
Nasema upone moyo wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wamekutafuta kukusukuma sukuma, wamekutafuta kuhakikisha ya kwamba haueleweki, wamekutafuta kuhakikisha ya kwamba hausikilizwi, lakini katika ulimwengu wa roho Bwana aonaye sirini amekusudia jambo. Pamoja ya kwamba unaona vita, Mungu amekusudia ushindi.
Amen. Amen.
Pamoja ya kwamba unaona ukiingia mahala hauitwi jina lako, bado Bwana amekusudia ushindi.
Amen.
Inawezekana umetamani uone leo, leo hujaona, bado Bwana amekusudia ushindi. Umetamani uone jana, jana hujaona, bado Mungu amekusudia ushindi.
Amen.
Vita, vita, lengo la vita ni kuharibu moyo, na moyo ukipoteza mwelekeo umepoteza majibu.
Amen.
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 Mimi sasa hivi wanaume wote hawa ni mbwa. Alikutana na vita ikaharibu moyo. Amen. Amen.
Amen.
Mimi kwa sasa hivi ni bora tu nipate mtoto wangu mmoja nitalea mwenyewe. Alijipeleka kichwa kichwa akaumizwa moyo. Kumbe Mungu alikusudia ukipata mwenzi aliye sahihi analeta kibali. Nasema apataye mke apata nini? Kitu chema. Na Bwana ampa nini? Kibali machoni pa nani? Pa Bwana. Lakini shetani kabla ya wewe kuona kibali unaanza kuona nini? Mapigano. Pamoja ya kwamba unaona mapigano mbele yako, elewa Bwana yuko mbele yako.
Amen.
Elewa hiyo vita ina majibu mazuri.
Amen.
Nisikilize, pamoja ya kwamba kuna vita, shetani huwa anakaa namna hii. Hivi akuache wewe unaenda China, akuache una Dubai, akuache unafurahi na mume wako, akuache unacheka tu, akuache unasoma vizuri, akuache unalipwa mshahara vizuri, umtolee Bwana. Lazima apambane. Nisikilize, pamoja ya kwamba wanapambana, sisi ni washindi katika hiyo vita.
Amen.
Anasema hivi mtu mmoja hapa, natabiri kwa watu wawili hapa, anasema hivi, pamoja ya kwamba wanashindana, wanapambana, wewe ni mshindi katika hiyo vita.
Amen.
Anasabiri kwa watu wawili, wanasema hivi, kama kuna vita eneo lako la elimu, haupati ada, haueleweki, pamoja ya kwamba hupati ada, pamoja ya kwamba haueleweki, ndani ya ulimwengu wa roho wa Mungu pana ushindi kwenye hiyo vita.
Amen.
Nasema Bwana akupe kushinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama Mungu Nataka uwe star, ukawe star kwa jina la Bwana. Kama Mungu alikusudia uinuke katika viwango vya kimataifa, inuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama Bwana alikusudia uwe na gari lako kabla ya wakati na shetani amezuia kwa muda mrefu, saa imefika, pokea neema kwa jina la Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Hii ni saa ya Bwana kwako. Sema nina.
Amen.
Inua mkono kusema hii ni saa yangu.
Hii ni saa yangu.
Kwa sauti, hii ni saa yangu.
Hii ni saa yangu.
Kwa sauti, hii ni saa yangu.
Hii ni saa yangu.
Siwasikii, hii ni saa yangu.
Hii ni saa yangu.
Hii ni saa yangu.
Hii ni saa yangu.
Kila anachokifanya kwa hii nchi kikaeleweke, kikasikilizwe, kikawe na kibali.
Kila nachokifanya kwa hii nchi kikaeleweke, kikasikilizwe, kikawe na kibali.
Hii ni saa yangu.
Hii ni saa yangu.
Kwa sauti, hii ni saa yangu.
Hii ni saa yangu.
Kwa sauti, hii ni saa yangu.
Hii ni saa yangu.
Halo, hii ni saa yangu.
Hii ni saa yangu.
Kwa sauti, hii ni saa yangu.
Hii ni saa yangu.
Kila atakachokifanya kwa hii nchi kiwe cha kwangu kwa jina la Yesu.
Kila nitakachokifanya kwa hii nchi kiwe cha kwangu kwa jina la Yesu.
Kwa sauti kubwa sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Shetani huwa anapigana, nijapoonekana mwenye haki, lakini naonekana nini?
Mungu.
Mwongo. Tafsiri kueleweka. Ukienda mahala kwenye kutaniko kama hili, jamani, Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa kweli Mungu amenibariki. Huo uongo bwana. Mimi Yesu ameni, huo uongo. Mimi Yesu ameni, huo uongo bwana. Nisikilize, pamoja ya kwamba kelele unazozisikia ni za kutokufanikiwa, ni za kufanyiwa operation, ni za kufanyiwa kukunywa madawa mpaka unazeeka. Kelele unazozisikia ni kupoteza mwelekeo. Nisikilize, pamoja ya kwamba kuna hiyo vita, uelekeze moyo wako mwelewa Bwana, utashinda kila ubaya.
Amen.
Nasema hivi, utaushinda kila ubaya.
Amen.
Pamoja ya kwamba hawakuelewi unaponena, pamoja ya kwamba hawakusikilizi unachokizungumza, bado katika Mungu kuna neno la ushindi kwa maisha yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Alo Bwana kukumbuka kwa jina la Bwana. Kuna wengine Bwana akanionyesha usiku.
Amen.
Mungu akanionyesha usiku. Unajua hata huu mwaka kwa habari ya uchaguzi watakaopita, ndio watakaopita hawakuzaniwa. Amen.
Amen.
Watakaoshinda kuwa wabunge ni wale ambao hawakufanya nini?
Hawakudhani.
Hawakuzaniwa. Ndio jambo moja la ajabu sana. Amen.
Amen.
Nikaona nimepelekwa bungeni, lakini niko naangalia wale nao wajua. Mbona siwaoni? Mbona si? Yaani Mungu atakachokifanya kwenye uchaguzi huu mwaka, atawapeleka wale ambao hawakuzaniwa. Kama una maono ya kugombea, gombea.
Amina.
Nasema hivi, kama una maono ya kugombea, gombea. Kama ni udiwani, gombea. Kama ni ubunge, gombea. Kwa sababu Bwana atawapeleka wasiozaniwa.
Amina.
Amen.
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 Nabii mkubwa atashinda. Ila atashinda akiwa yuko hoi hai. Unajua hoi hai? Homa, hata niona homa. Sema nabii mkubwa. Kwa wale wanaoomba wafanye nini? Wanaoipenda nchi na wanaompenda vizuri wakaze maombi. Amen. Kwa kama kanisa pia liombe. Lakini nikaona pia katika ulimwengu wa roho, nikaona mwezi. Mwezi, naona mwezi. Afu ndani ya mwezi naona vazi la kijeshi. Nimeona mwezi, afu pale imeandikwa 10, alafu ndani ya ule mwezi naona jeshi, sio polisi, sio mgambo. Naona zile yale mavazi nini? Unajua mimi sijui kutofautisha. Sawa? Mimi sijui kutofautisha, lakini najua kama wale mabaka mabaka, unajua nini? Ndio nini? Wanajeshi. Kwenye mwezi pale naona wanajeshi wanafanya hivi. Sio polisi. Alafu nikasikia kama ni kuomba, muombe sana. Tafsiri yake sikuelewa, lakini ninaamini pengine hatusikii jeshi linasema chochote, si ndio? Lakini katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili wako wanajipanga sana wanajeshi. Tunaelewana? Jeshi sio jeshi la polisi. Naliona wanajeshi katika mwezi Wa 10 wakijipanga. Tafsiri yake ni kwamba inawezekana hata hivi sasa jeshi linajipanga taratibu bila kujua. Watu wanaishi na silaha, watu wanakaa na, mimi sijui, lakini Mungu anisamehe na wao pia kama wananisikia wafanye nini? Mimi nimefanya kile ambacho nimekisikia, nimekiona. Nimeona mwezi wa 10, ndani ya ule mwezi naona wanajeshi wakifanya nini? Wakizunguka. Maana yake inawezekana awamu hii watakaosimama kulinda usalama wanaweza wakawa ni wanajeshi, au hata kama wasionekane, lakini mimi nilichokiona ni hicho. Sasa nini Mungu alisisitiza? Alisema kuomba. Sema kuomba. Nchi yetu ina amani, lakini tunatamani iendelee nini? Iendelee amani, si ndio? Sasa kama Mungu ni mpango wake kufanya wanajeshi wasimamie hili jambo liende sawa, acha Bwana ajitwalie utukufu. Sema amina kubwa tena. Na ikiwa ni Mungu amekusudia, niliona mama atapita, ila inawezekana asichukue time kubwa kama hataomba. Inabidi afanye nini? Inabidi tumuombee sana. Sema amina kubwa tena. Hebu na mkono kusema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Kwa sauti sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Nalisogeza taifa hili la Tanzania mbele zako, ili kila mwenye uhai abaki kuwa na uhai, ili kila mwenye uhai abaki kuwa na uhai.
Nalisogeza taifa hili la Tanzania mbele zako, ili kila mwenye uhai abaki kuwa na uhai, ili kila mwenye uhai abaki kuwa na uhai, na wale ambao uliwakusudia, wale ambao uliwakusudia kuongoza amani kwa nchi hii, Bwana uwape neema, uwape neema kwenye huu uchaguzi, amani ikawepo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Na wale ambao uliwakusudia, wale ambao uliwakusudia kuongoza amani kwa nchi hii, Bwana uwape neema, uwape neema kwenye huu uchaguzi, amani ikawepo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunamsogeza pia rais ambaye umemwandaa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya hii nchi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yule aliyemwandaa kwa ajili ya hii nchi kuiongoza hii nchi, umpe kibali, umpe uzima, umpe amani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunamsogeza pia ambaye umemwandaa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yule uliyemwandaa kwa ajili ya nchi kuiongoza nchi, uipe kibali, umpe uzima, umpe amani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mpe Bwana makofi ya juu.
Amen.
Jesus.
Never.